Katika chaneli yetu ya JWS Clinic, ninaitwa Dr. Jimmy na leo nitaongelea changamoto ya UTI. Nitaelezea UTI kidogo kiundani ili tuweze kufahamu. Watu wengi wanauliza ni dalili gani, ni kipi chanzo, lakini ni kwa nini wanawake wamekuwa affected kabisa na changamoto ya UTI. Ndugu yangu, UTI tunasema ni maambukizi kwenye njia ya mkojo, na nilisema kabisa kuna tofauti kati ya UTI, fungus na PID. Hivi ni vitu vitatu tofauti, wengi tunavichanganya kwa sababu UTI ni maambukizi kwenye njia ya mkojo, ambayo njia ya mkojo tulisema inahusisha figo, inahusisha urethra, inahusisha ureta na kibofu cha mkojo moja kwa moja. Lakini ukiangalia PID ni maambukizi kwenye via vya uzazi, kwenye uzazi, via vya uzazi, sio kwenye mkojo. Nadhani kwenye video ambazo zimepita nimeelezea kabisa vizuri hii ya PID. Sasa UTI ni maambukizi kwenye njia ya mkojo tu ambayo tunasema ni urinary tract infection, ni maambukizi ambayo yanatokea kwenye zile njia za nini, za mkojo. Na UTI pia inasababishwa na bakteria au tunaweza tukasema ni virus ambaye anaitwa E. coli. E. coli ni moja ya bakteria ambayo anajulikana kabisa ni chanzo kikubwa cha UTI, lakini pia kuna Chlamydia na pia ni chanzo kimojawapo cha UTI ambayo inakufanya wewe uwe affected na hii changamoto ya nini, ya UTI. Na hii changamoto imekuwa ni nzuri zaidi au imekuwa ikiwapata kiurahisi wanawake. Ni kwa nini kwa wanawake inawapata zaidi? Ni kwamba ule mrija wa mkojo ni mfupi sana, kwa hiyo ni rahisi sana wale bakteria kuweza kufika kwenye kibofu. Lakini pia mrija unafungukia, mrija wa urethra wa wanawake unapofungukia unakuwa ni karibu sana na vyanzo vya nini, vya bakteria ambao wanasababisha nini, UTI. Kwa hiyo ni sababu mbili ambazo zinakufanya wewe mwanamke, mara nyingi wanawake wasumbuliwe sana na UTI. Ndio maana sasa hivi mwanaume akiwa na UTI utasikia anamwambia wewe umechepuka, lakini tufahamu kwamba wanawake ni kwa nini? Ni kwa sababu ule urethra, ule mrija ni kwamba ni mfupi sana, kwa hiyo ni rahisi bakteria kufika kwenye kibofu. Lakini pia urethra unapofungukia, unafungukia karibu na vyanzo vya bakteria ambao wanasababisha nini, UTI. Lakini pia kwa mwanaume sio rahisi, ndio maana mwanaume akipata UTI kuitoa sio rahisi. Sasa tutaelezea kwenye upande wao. Sasa nielezee kwamba ni dalili zipi ambazo unazipitia ukiwa na UTI. Dalili ambazo unazipitia ukiwa na UTI ni dalili nyingi sana, na nishaelezea kwamba sisi hatutajikita sana kwenye dalili kwa sababu dalili za ugonjwa mmoja zinakuwa ni dalili za ugonjwa mwingine. Kwa hiyo kitu cha kufanya ni kwenda kupima, kuchunguza na kufahamu shida ni nini. Wengi wamekuwa wakitibu dalili. Ukitibu dalili huenda unatibu UTI, kumbe huku ni malaria, kwa sababu ukiangalia pia dalili kuna sehemu zinaingiliana. Sasa nitaelezea dalili baadhi. Dalili ya kwanza ni kukojoa sana. Nimeshaelezea kwenye video zilizopita. Ukiona unakojoa kojoa sana ni kwamba kuna dalili pia ya UTI. Lakini dalili nyingine ambayo inakuonyesha kwamba wewe una UTI ni kupata mkojo ukiwa na mwasho. Mkojo unakuwasha sana. Yaani wengine huwa wanahisi wanachomwa chomwa. Hii ni dalili mojawapo ya UTI. Lakini nyingine dalili ambayo ipo, kuna maumivu chini ya kitovu ambayo tunasema ni maumivu kwenye tumbo la chini, wanapata maumivu makali. Hii ni dalili mojawapo ya UTI. Lakini pia dalili nyingine, mtu anapata shida ya mgongo, shida ya kiuno. Kama unapata maumivu ya mgongo na kiuno, ujue ni mojawapo ya dalili ambayo kwamba una maambukizi kwenye njia ya nini, hii njia ya mkojo. Lakini pia dalili nyingine ambayo inakuonyesha kwamba wewe una UTI, nadhani nishaongelea maumivu chini ya kwenye tumbo la chini ambayo tunasema ni chini ya kitovu. Dalili nyingine ambayo ni mbaya sana ni kwamba sasa hapa unakuwa umeanza kwenda kwenye dalili mbaya. Wengi wanapata ndio maana kuna connection. Haya magonjwa ya PID, UTI na fungus ni magonjwa tofauti, lakini pia kuna namna yanavyosababishana sana. Kwa hiyo unaweza pia ukaanza kuona changamoto ya miwasho, unapata miwasho mikali. Ukiona unaanza kupata miwasho mikali ni kwamba tayari wale bakteria wameshaondoa wale bakteria wazuri na wapo bakteria wabaya ambao wewe wanakupa changamoto kubwa. Lakini pia hizi dalili unaweza usipate zote, unaweza ukapata baadhi, lakini nikukumbushe kwamba tusiangalie sana dalili.
Tuende tupime tujue changamoto ni nini. Je, ni dalili ipi ambayo wewe inakutesa kwenye upande wa UTI? Kama unahitaji tiba namna ya kujitibia ukiwa nyumbani, tumeshaelezea kwenye video ambazo zimepita, lakini tiba namba 1, fanya mazoezi, kunywa maji mengi. Ukinywa maji mengi, ina maana utakuwa unakojoa mara kwa mara. Unavyokojoa mara kwa mara, kwa sababu ni maambukizi kwenye njia ya mkojo, utasababisha wale bakteria kuweza kuondoka, kwa sababu utakuwa unawaforce kuwatoa. Kwa hiyo tiba ipo kwenye video ambazo zimepita, tumeelezea vizuri, lakini fanya mazoezi, kojoa, itakusaidia sana. Kama ni mara ya kwanza kufuatilia chaneli yetu, basi subscribe ili kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Karibu.